Mahakama Kuu ya Tanzania imepanga kusikiliza kesi ya waliokuwa wanachama wa Chadema Halima Mdee na wenzake 18 wanaopinga kuvuliwa uanachama wa chama hicho Agosti 26 mwaka 2022. Tarehe hiyo imepangwa na Jaji Cyprian Mkeha wakati wa kesi hiyo ilipoitwa leo Ijumaa Julai 29 mwaka 2022 kwa ajili ya maelekezo muhimu. Vile vile mahakama imewataka Mdee na wenzake saba kufika mahakamani siku hiyo ya usikilizwaji kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano na mawakili wa Chadema. Jaji Mkeha ametoa amri hiyo dhidi ya kina Mdee kufuatia ombi lililotolewa na kiongozi wa jopo la mawakili wa Chadema Peter Kibatala kuomba waitwe ili waweze kufanyiwa mahojiano. Mbali na Mdee, wengine walioitwa ni Nusrati Hanje, Ester Matiko, Ester Bulaya, Jesca Kishoa, Grace Tendega, Hawa Mwaifunga na Cecila Pareso.
Na Halima James Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chadema, mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yameitwa kwa mara ya kwanza mbele ya Jaji Cyprian Mkeha kwa ajili ya kupanga namna ya kushughulika nayo kisheria. Na wao kama unavyofahamu, utaratibu ni kwamba unapofungua shauri la kesi ya msingi ya namna ya maombi walioyaomba ya kurejea maamuzi ya kamati kuu na baraza kuu ya Chadema ambayo yanavua wanachama yanaitwa kwa namna ya kiapo. Kwa hiyo tumeomba na sisi kwa niaba ya wateja wetu kwa maana ya bodi ya wadhamini wa Chadema kuleta viapo kinzani pamoja na majibu ya statement, na tumepata ruhusa hiyo, tutaleta mpaka tarehe 5 mwezi wa 8 na shauri limepangwa kusikilizwa tarehe 26 mwezi wa 8. Kwa maombi yale ya msingi yatasikilizwa tarehe 26 mwezi wa 8 baada ya nyaraka za kisheria kuwa zimekamilika. Lakini pia kama nilivyosema, kwa sababu kuna mambo wameyasema katika viapo, tumeiomba mahakama ruhusa na imeturuhusu kuwaita waje wenyewe binafsi wafuatao ili tuweze kuwahoji maswali kuhusiana na yale walioyasema katika viapo vyao, ambapo kimsingi wao wanasema ni wabunge walioteuliwa kihalali na Chadema. Wateja wetu wanasema hapana, hawakuwahi kuteuliwa kihalali. Kwa hiyo wateja wetu wametuelekeza na sisi tumeomba mahakama ruhusa ya kuwaita wafuatao waje tuwahoji maswali kuhusiana na yale waliyosema katika viapo vyao. Na hawa ambao tumeomba ruhusa ya kuja kuwahoji ni Nusrat Hanje ambaye nimeleta maombi nambari 15, Halima James Mdee, Esther Amos Bulaya, Ester Matiko, Grace Tendega, Hawa Mwaifunga pamoja na Cecilia Pareso pamoja na Jesca Kishoa samani. Kwa hiyo hao wakiongozwa na Nusrat Hanje ndio ambao tumeomba waje tuweze kuwahoji maswali kadhaa kuhusiana na mambo ya msingi kuhusiana na ubunge na namna ambavyo waliupata, kwa sababu wao kama nilivyosema awali wanasema wao ni wabunge halali kwa uteuzi uliofanyika kisheria na Chadema. Kwa hiyo mambo yote yakienda sawa, basi zoezi hilo litafanyika hiyo siku ya kusikiza shauri hilo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.